Ulipigwa ngapi?
Mbili.
Mbili kwa ngapi?
Mbili bila.
Huku ulishinda ngapi?
Wapi?
Huku.
Huku si ndio tunacheza saizi? Afe kipa, afe beki.
Buli.
Kombe linabaki Tanzania.
Kwa hayo maneno, mshabiki wa Yanga unasemaje? Naomba utazame kamera kule ili tuweze kupata.
Siku zote anasema msema ovyo hana msimu. Huyu bwana ana maneno mengi. Akipigwa tunajenga timu. Akifanya nini tunajenga timu.
Ukishakuwa baba wa familia, inatakiwa utoe kauli ambayo itawafanya watoto wakae na imani na wewe.
Kwa hiyo unamaanisha wapinzani wako ni watoto?
Watoto, huo ndo ukweli. Sisi tuliwadanganya kwa uji wa ulezi, wao wakaja kwenye mfumo kwamba Simba tunajenga timu, lakini hatimaye wameshaona.
Kwa hiyo unadhani Berkane naye mnaweza kumdanganya kwa neno gani?
Ah, blaza, unauliza nini? Huyo Berkane ambaye mnamzungumzia leo tushampiga.
Subiri blaza.
Sawa.
Subiri blaza. Anaposema Berkane
Naona pamechangamka kweli kweli kweli, labda tukusikilize na wewe.
Berkane alimpiga. Kwao ulienda ulifanyeje? Ulipigwa ngapi?
Mbili.
Mbili kwa ngapi?
Mbili bila.
Huku ulishinda ngapi?
Wapi?
Huku.
Huku si ndio tunacheza saizi? Mimi nazungumzia msimu uliopita.
Msimu uliopita sawa. Wait, subiri.
Huyu timu tunayocheza nayo leo sio maisha kwamba hatujakutana nayo.
Subiri. Umewahi kutana naye? Kule ulishinda mbili, ulipigwa mbili, huku ulishinda 2-1.
Sawa. Na yeye angalia timu tuliyoshinda nayo 2-1, sawa. Tulikuwa tupo kwenye mashindano ambapo bado timu yetu ilikuwa haijajengeka kama saizi.
Na saizi imejengeka.
Saizi unapozungumzia, unazungumza, nisikilize kaka, nenda kwa fakti.
Subiri brother, nikwambie kitu brother. Mtu anapokuambia timu inajengeka, hao wanajenga kila msimu. Kila msimu utasikia maneno najenga, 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 najenga. Mwisho wa siku tutaanza kupaua hapa.
Labda aturudishe nyuma kidogo kwamba mlishatoka kwenye hayo mashindano. Labda unatuambia nini kuhusu mwakani? Maana ya leo inaonekana kabisa upo Berkane na unatarajia washinde. Na hata wakishinda Simba itabidi ukubali uhalisia. Je, mwakani umejipanga vipi?
Wanashuka daraja.
Yanga ni timu kubwa.
Wanashuka daraja.
Ninavyokuambia Yanga ni timu kubwa kwa sababu nini? Sasa tumeanza kwenye maboresho hivyo. Najua timu yetu, uongozi wetu wataboresha timu vizuri. Mwisho wa siku
Kuboresha kumuuza Aziz Ki.
hiyo haijalishi.
Wanaboresha hapo, wanamuuza Aziz Ki ndio wanaboresha.
Mpira ni biashara blaza, mpira ni biashara blaza.
Sasa muulize vizuri huyu.
Yeah.
Kwa hiyo ikiwa mpira ni biashara, maana yake mko tayari hata kuuza wachezaji wote wazuri mkabakia na wachezaji wabovu ili mradi muwe na pesa mkononi, si ndio?
Blaza, ukiwa na hela blaza, huwezi kukosa mchezaji mzuri. Ndio maana anatoka mchezaji mzuri anafuata mchezaji mzuri zaidi. Umeona?
Naomba kaka twende kwa fakti. Dirisha dogo anitajie mchezaji ambaye walimsajili alafu amefanya vizuri. Ni nani? Na timu siku zote inayojenga haichukui mchezaji ili mradi imebeba. Inaenda kwa mipango mikakati. Simba tulishusha chuma hiki kimoja, muulize ni nani atakutajia jina.
Subiri blaza. Subiri blaza. Mtu anakuambia hivi dirisha dogo, unaona maana dirisha dogo? Dirisha dogo ni kuboresha pale mapungufu.